Jamaa hapa akawa amepigia maraya akamwambia, we kuja bwana, bibi yangu ameenda. Kumbe bibi yake hajaenda, ako hapa ndani. Jamaa kumwangalia akashituka ghafla akasema, nilikuwa najua umeenda bwana, mbona sasa uko hapa? Jamaa naye akashangaa sana. Bibi yake akaanza kumwambia, kumbe naenda ukaleta mademu mademu hizi mara mara hapa bwana. Akamwambia, we mara toka hapa nyumbani kwangu. Kwa nini unaingia kwa nyumba yenye kuna mwanaume bwana? Hebu toka hapa kabla ukufe bwana. Jamaa naye akashangaa kwa mshtuko, akakosa kitu anaweza sema. Sasa bibi yake akamwambia, maneno yote ulikuwa unaongea kwa simu mimi nilikuwa nasikia. Nilikuwa hapa ndani mimi sijatoka. Nimejifanya kama nimefunga mlango nimeenda, lakini mimi sikuenda. Kumbe mimi natoka tu hivyo hivyo ukaleta mademu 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 hivi. We nimekuona tu. Unanichiti kwanza. Kwa nini unanifanyia hivi? Jamaa naye akapiga magoti akamwambia, nisamee bibi wangu. Mimi ilikuwa mara ya kwanza tu kujaribu. Sitarudia tena. Bibi yake akamwambia, mimi nikusamee, nikusamee nini? Kumbe unanichiti kila siku kila wakati. Mara naye hapa nyumbani alikuwa anaoga sana, akasema mimi acha niende tu, acha niende. Lakini mwanaume huyu akasema, hebu enda enda enda. Enda bwana, usiniharibie ndoa. Akaanza kumwomba msamaha akasema, bibi wangu nisamee kabisa, mimi sitarudia. Na kuahidi kama mnisamee leo mimi sitarudia. Lakini huyu mama huyu wa nyumba akawa amekasirika sana, akasema kila siku wewe unanichiti, mimi nikanyamaza. Naangalia vitu haziko serious hapa nyumbani, nikasema ni nini imekuu? Akasema hakuna kitu bwana imetokea. Lakini leo nimekupata. Jamaa naye akaanza kumubembeleza, akamwambia nisikie. Nisikie, mimi nakupenda. Nakwambia mimi nakupenda kila siku na unanipenda, unaleta mademu mademu kila wakati kila siku. Kiwa naenda kazi unaleta mademu. Jamaa naye akawa anamwambia, oh, usilete mademu kila siku. Lakini mwanadada huyu naye akasema, hapana, mimi nimeshakugundua. Nataka sasa tufanye divorce. Kwa nini? Mimi naona kila siku unanidanganya. Jamaa naye tu akashindwa kuongea, akasema sasa nikuongeleshe nini? Nimekuambia mimi sitarudia hizi makosa zangu kabisa tu, mimi nisamee siku ya leo pekee. Nisamee siku ya leo. Jamaa naye akaanza tu kuomba msamee msamee kila wakati, akasema acha nifanye usafi kwanza hapa, mimi sitarudia tena. Mwanamke wake akawa anamwambia eti hautarudia tena, mimi nakujua kila wakati kila siku. Najua mimi kama tu nikuchunguze nione sasa ni vitu gani unafanya. Sasa jamaa naye amekaa hapa kakalia kwa kiti. Mama huyu naye kakalia kwa kiti akasema, mimi niko na mtoto wako mmoja tu. Hata sijazeeka, umeanza kuleta mademu, hatujamaliza mwaka. Jamaa naye akaendelea tu kumwomba msamaha, akamwambia mimi nimekuambia tu, nimekuahidi kabisa. Mimi sitarudia kufanya hivi, nisamee nisamee mke wangu. Najua leo ni makosa yangu, lakini na kesho itakuwa makosa yako. Sasa leo nisamee kabisa, mimi sitarudia tu, ni kitu mimi sikuzoea. Nilikuwa nataka nijaribu mara moja tu kwa sababu ulikuwa umesema utakaa muda mrefu. Nikaona siwezi ishi nyumba bila mtu ananisaidia kupika, kuosha nguo, kufanya chochote. Nikasema acha nijisaidie. Kumbe ulikuwa unataka mtu akusaidie. Ulikuwa unataka kuosha nguo na kupika ama ulikuwa unataka mtu wa kulala naye? Kabla niondoke mbona hukuniambia? Akasema okay. Mimi nimeshindwa kukuambia tu, nikasema tu acha uende, hautagundua hii kitu. Lakini baada ya kunigundua na kuambia ukweli, mimi sitarudia ukweli. Makosa yangu yote nimefanya tu hapo, nimekubalia. Sitarudia tena kabisa. Mimi nisamee. Sasa mwanadada Kamangera akasema wewe nikusamee. Sio mara ya kwanza, nimekupata leo mara ya kwanza, lakini kila wakati wewe unafanyanga hivyo kafikiria mimi siwezi jua. Kwa nini? Na marafiki zangu zinaniambia hivyo. Sikaniambia wewe bwana wako anaenda tu analeta mademu kila restaurant kila nini, ananunua vitu zingine. Oh, hapo sasa wananisogea bwana, mimi siletangi madamu. Hapo nayo ni kitu ingine. Usiniwekee bwana barabara. Hapana, mimi siwezi kukuwekea. Nikuwekee nini? Unajua mimi nimegundua kwamba wewe unipendi kabisa. Ulikuwa unaona tu niko na kazi mzuri, niko na pesa, niko na gari, hapo ukanipenda tu. Lakini nataka kujifurahisha na wanawake wengine. Jamaa naye sasa akawa ameshindwa. Kasema sasa nikwambie nini? Tu niambie nini sasa, unaniambia nini wewe? Bora nimesha kugundua. Jamaa naye tu akaanza kutetemeka, akasema haki ukweli ya Mungu, mwenye anaishi duniani, mwenye anaishi mbinguni, sitarudia hii makosa tena bwana, usiende. Kamwambia okay, umesema tu utarudia hizi makosa eti nisiende. Siku mbili tu tatu hivi mimi nitakupata. Jamaa naye akageuka nini kwa tabasamu akasema oh, mimi sitarudia. Asante kwa kunisamea. Akasema wewe ukirudia mimi nitakuua bila kukuambia bwana. Jamaa tu akaanza kucheka cheka hivi kidogo kidogo akasema okay, asante kwa kunisamea. Bibi wangu mimi nakupenda sana. Akasema na unanipenda tu na unanichiti bwana, unanisaliti kila wakati. Akasema haki kweli mimi sitarudia bwana. Tunaona siku nyingine nayo. Kumbe yule msichana naye mwana dada huyu ameleta demu mwingine akiwa anafikiria jamaa yake ameenda kazi. Jamaa naye tu akarudi, akapiga hodi akasema, mimi nasikia nini hapa ndani bwana? Akapiga hodi ndio mwanamke wake amfungulie. Kumbe mwanamke wake jamaa ameenda tu akaleta jamaa mwingine. Angalia sasa. Nini itakuwa hapa inafanyika? Akasema bwana yangu amerudi bwana. Sitaki anipate nikiwa naye. Akamwambia wewe fungua bwana, fungua, kuna kitu nimesahau hapo.
Fungua bwana, nipatie kifunguo gari, mimi nimesahau hapo ndani. Mwanamke naye hataki kufungua haraka haraka, anataka apate jinsi ya kumficha huyu mwenye ako hapa ndani. Akamwambia fungua, fungua, fungua bwana. Akamwambia nakuja. Huyu naye ako ndani bwana, kama mwenda wazima, anamwambia mimi najificha wapi? Mimi najificha wapi bwana? Unaona matatizo yameingia, akaanza kumkasirikisha hapa mwanadada. Kamwambia mimi nimekuambia ingia ndani ya kitanda bwana. Akasema siwezi ingia ndani ya kitanda bwana, mimi ni mkubwa. Akasema wewe si upande huku juu usimame kidogo tu, akiingia na wewe unatoka uende. Lakini jamaa akawa ameanza kujipambania tu, anataka kujifungua. Akasema wewe fungua ama hii kitu mimi nikate bwana. Akamwambia fungua haraka haraka. Ni kama amesikia kuna kitu hapa ndani bwana, anasikia sauti ya mwanaume hapa ndani. Kamwambia wewe nakuja bwana, mimi nakuja, naangalia movie nakuja. Jamaa naye akaingia ndani ya chumba sasa akafunga. Jamaa naye akamwambia mbona hutaki kufungua mwanamke wangu? Ni nini sasa inakuanga hapo ndani, mbona hutaki kufungua bwana? Wewe ni mgonjwa ama ni nani? Mimi nakuja, kuna kitu natengeneza hapa kidogo nakuja. Lakini naye akawa amejaa woga sana. Jamaa naye kuingia akarudi akamwambia wewe hii chumba sasa nimeona tu anaweza nipata bwana. Mimi natorokea wapi? Unaona tu ananishinda hata na nguvu, anaweza nipiga bwana kanaribu. Mwanamke naye akawa anamwambia bwana, si ufanye kama mwanaume, tunafanya nini hapa ndani sasa? Jamaa naye tu akaanza kujipambania ndio ajifungulia, akasema mimi nataka nipasue hii mlango bwana. Hutaki kunifungulia mimi nijiingishe bwana. Akasema fungua haraka haraka, mimi nataka ufungue, mimi nachelewa kwenda kazi bwana. Nini sasa kuona hapo kwa nyumba? Wewe ni mgonjwa ama ni nini? Si ufungue bwana, mimi nataka nitoke. Lakini mwanamke wake akawa anaogopa, akamwambia bwana, unaingia hapa ndani? Hebu jaribu uone kama unaingia. Akamwambia bwana, mimi niingia hapa ndani, mimi ni siafu bwana, siwezi ingia bwana. Jamaa naye akasema acha tu niamue tu nilale. Jamaa akalala tu kwa kitanda, wakamfunika vizuri. Sasa huyu mama naye kama anaogopa sana, amekosa mahali ya kukimbilia, akasema sasa itakuwa aje? Jamaa naye akawa anajiongelesha akasema, nikimpata tu akiwa na mwanaume mimi nitamuonyesha tu, nitamuua bwana. Mimi natoka hapa kaleta wanaume, nasikia sauti ya mwanaume hapa ndani. Jamaa naye akawa amelala. Kulala sasa akakosa amani, akasema nikilala hapa tu akikuja akasema nani amelala hapa bwana, ananikuta tu ataniboa bwana. Akasema wewe lala bwana, mimi nijaribu nimfungulie bwana wangu. Anachukua kifunguo sasa aende nao bwana, si ulale bwana. Jamaa naye tu akakosa amani, akavuruga vuruga nyumba bwana, akakosa mahali. Nyumba nayo haikukuwa na rumu mingi sana. Jamaa akakosa mahali. Jamaa tunakumbuka kwamba mwanaume ako nje ya mlango sasa. Akasema fungua fungua, akiwa anasikia hii sauti bwana, hawasemi kidogo tu, wanaongea kwa sauti sauti, hajui jamaa hapa anaiba. Akasema hii ni nini sasa? Jamaa akasema wa sasa natorokea wapi? Mbona siku hizi nayo yangu imekuwa fupi bwana. Dunia naye ikaanza kuzunguka, akaona tu ruzunguzungu hivi. Jamaa naye amekosa amani bwana. Mwanamke naye anaangalia tu kama mwenye amekufa. Jamaa naye akawa anajipambania, akawa amefungua kwa haraka. Akasema tu mimi nimeingia. Akaingia tu akasema niambie bwana, mbona ulichelewa kunifungulia? Akaanza tu kumwangalia kwa tabasamu akiwa anacheka, akasema oh, bibi wangu, habari yako bwana, mbona umerudi? Akasema wewe nyamanza. Nyamanza, kuna kitu mimi nimeshagundua hapa kwa hii nyumba, kuna kitu nimesikia. Eti umesikia kitu? Kitu gani bwana? Akamwambia mimi nimesikia sauti ya mwanaume hapa. Akasema oh, sauti ya mwanaume. Nimesikia sauti ya mwanaume bwana. Na wewe unanichekesha kweli. Hata unasikia movie tu iko na masauti ya wanaume, ukasema tumesikia mwanaume hapa nyumbani. Si uangalie bwana, kila nyumba hakuna mtu bwana huko hapa. Sasa angekuwa hapa ndani akatorokea wapi? Hakuna. We kuja upate hii kifunguo uende bwana, uwahi kazi usichelewe. Akasema oh, hapana, mimi nataka nijue ulikuwa na nani hapa kwa hii nyumba bwana. Nimesimama tu kitu kama 30 minutes kwa mlango. Akamwambia oh, 30 minutes haijaisha. Mimi nilikuwa naangalia movie tu nikakwambia nakuja. Na sikugundua kwamba ni wewe tu, ulikuwa unarudi haraka haraka. Nikasema wewe nakuja. Lakini usiende. Sasa unaenda kwenda wapi? Si ushuke kifunguo tu uwahi kazi bwana. Unajua unaweza chelewa kazi na 30 minutes hiyo imeshaisha bwana. Sitaki ufukuzwe kazi siku ya leo. Hebu nikupatie kifunguo ya gari lako, niambie mahali iko nikuletee bwana. Lakini msichana hapa akawa anamwambia tu anacheka cheka hivi ndio amunini amudanganya asione tu kuna mtu ako hapa ndani. Akasema mbona unaniambia ati kuna mtu hapa ndani? Kumbe uniamini bwana. Niambie, uniamini wewe bwana wangu, mimi nakupenda. Akataka tu kumshikashika hivi kwa mashinga, akamwambia hapana bwana, hii ni nini? Hapana tu. Jamaa naye akawa ameanza tu kujipambania, akawa ameanza tu kuangalia kufanya uchunguzi mwenyewe. Akawa anatoa vitu bwana, akasema yeye hapa hakuna mtu, lakini mimi najua hapa nimesikia sauti tu na miguu ya mtu akiwa anatembea, walikuwa wengi bwana, si mmoja. Kutaka kuingia hapa sasa, mama yake akamwambia usiingie bwana, unaingia kwenda wapi? Si ushike kifunguo ya gari ndio uwahi kazi bwana. Lakini kama wewe ni mwanaume kugundua kwamba kuna mtu ako ndani ya nyumba yako, huwezi enda kazi bwana. Hiyo kazi unaacha, ukiacha tu naanzia tu hapa kuangalia vizuri uone kama kuna mtu ameingia tu kukuibia. Jamaa naye akawa anaangalia sana, akasema jamaa alikuwa hapa ndani ameenda wapi? Jamaa afika hapa chumbani akaona kuna mtu amelala. Sasa akamtoa nini kafa, akasema we, kumbe ni wewe bwana.
Kushangaa sasa kaona ni rafiki yake kabisa, ile mwaminifu kabisa. Rafiki yake akasema, we rafiki yangu unakuja hapa kila siku. Akasema, kumbe unanisaliti ni rafiki yangu bwana. Mimi nikaona tu ni upendo wa kawaida, kumbe huyu amelala kitandani. Jamaa naye akakosa amani, akasema hapana, mimi nilikuwa nikuja hapa tu nikashikwa na ugonjwa, akaniambia tu niende nilale tu kidogo tu nipumzike. Akamwambia wewe unapumzikia room yangu bwana na bibi yangu, au mlikuwa mnafanya matendo mengine bwana? Mimi niambie, kwa nini wewe unajifanya wewe ni rafiki yangu, kumbe wewe ni mwizi wangu? Kwa nini unafanyanga hivyo bwana? Mimi nataka tu nipige nduru watu wakuja wakuone, waone mabaya yote unafanya. Wewe bwana, kumbe unanunua ka kitu kaniambia hivi hivi, ukanipigia ukaniuliza niko wapi, nikakwambia nimeenda kazi, narudi majioni jioni. Kumbe kila wakati ulikuwa unafanyanga hivi bwana. Kuingia mimi bibi wangu hataki kuniambia chochote, nikaona tu amechoka sana hivi. We, nataka nikuonyeshe. Jamaa kuangalia, jamaa katoroka haraka tu akaenda kama wazimu. Jamaa kuangalia akatoa hizi macho yake akaona jamaa ameenda sasa, akasema kumbe jamaa alikuwa wazimu. Akasema hukuona mtu hapa bwana. Bibi yake akawa anaanza kukataa. Wamama sijui wanakataa kila wakati kila wakati. Hata ukiwapatia kwa makosa wanakataa, ati sio mimi, sio mimi. Akamwambia yule ni mwanda wazimu, mimi sikuona mtu yoyote hapa. Akasema we nyamanza, ametoroka lakini alikuwa hapa bwana. Mimi unataka kunifanya kama mjinga. We tapeli bwana, nyamanza hapa. Mimi hapa ni nyumbani kwangu, nataka nikufukuze ndio uone mimi niko serious. Kila siku wewe unanichiti bwana, na rafiki zangu zinaingia ingia ingia. Mimi nilikuwa nimechoka sana. Unakumbuka wakati ile ulileta mademu mimi nikakusamea? Akasema usinisamee leo, usinisamee leo, mimi siletangi mademu siku hizi bwana. Mimi nataka wewe nikufukuze ndio nikuoneshe. Unajua mwanamke ni wa mwanaume bwana mmoja hivi. Sio kushare kila wakati kila wakati kila wakati bwana. Hii sio sahani ya kila mtu. Mimi nataka nikuambie kwamba nataka nikufukuze utoke hapa nyumbani. Lakini huyu mwanadada akawa anapiga magoti tu akasema nisamee, nisamee, sitarudia. Akamwambia mimi siwezi kukusamee kwa sababu kila siku kila wakati mimi najua huwa unaletanga wa baba hapa bwana Mkarara. Akasema mimi siletangi hao bwana, alikuwa amekuja tu kwa hali mbaya, akaingia tu akasema nasikia ugonjwa, nikaona ameingia chumbani. Mimi sikumwambia tu aingie chumbani, akaenda akalala. Mimi kushanga tu nikakaa hapa tu nikiwa naangalia movie, mimi sikumfuatilia kwa chumba bwana, hakuna chochote tumefanya. Akamwambia nisamee, nisamee bwana wangu, lakini bwana yake akawa ameenda kwa saidi nyingine, akawa anamwambia tu wewe toka hapa uende, akaanza kumfukuza. Lakini akawa anamwambia hebu nisamee basi, na mimi nilikusamee siku moja, unaonaje hii movie? Andika kwenye comment kabla iishe, unaionaje sasa? Kamwambia kweli nisamee, nisamee, mimi sitarudia makosa yangu, nimeshagundua makosa yangu, hata sitaki nikudanganye, tulikuwa tunataka kufanya matendo mengine, hajashikwa na ugonjwa, lakini nisamee, nisamee, nisiende, nikienda tu nitakuwa wapi? Sina wazazi, wote walifariki kitambo, na wewe unajua bwana, na sina pesa, kazi nayo nilifukuzwa kwa sababu ya utapeli yangu. Mbona sasa unataka unifukuze? Nitaenda wapi bwana? Kumbuka ahadi uliniambia bwana, hautaniacha hata iweje. Mbona sasa unataka kunifukuza? Nitakuwa aje? Maisha nao ni mbaya. Nisamee bwana, nisamee, nisamee, sitarudia makosa yangu. Nitakuwa mwanamke mzuri bwana. Kama ni wewe nikuulize, unaweza msamee ama unaweza mfukuza? Andika kwenye comment. Jamaa naye akatoa macho yake akasema, wewe nataka nikufukuze, nikuonyeshe tu kuna wengi naweza leta hapa bila wewe bwana, unasumbua kila wakati. Kuna wenye anataka kufanya ndoa bwana, lakini wewe nataka nikufukuze tu iende, kwa sababu sitaki unitese kila wakati, kila siku nikiwa kazi tu moyo upiga piga ipi urukaruke. Hapana, mimi nakufukuza uende bwana. Sitaki urudie tena, hata na simu yangu usiende nayo, namba yangu ufute kutoka sahihi. Pesa hii ni kitu na hivi hivi na hivi. Akamwambia mimi hapana, hapana, sitaki nikusamee, sitaki mwanaume mara, sitaki mwanadada mara mimi. Unaona ni nini nini? Akamfukuza sasa. Huyu naye akakosa amani, akasema kama amenifukuza tu hapo ni sawa, lakini ukumbuke kwamba mimi nilikuwa nakupenda wakati tulikuwa sina hakuna pesa, mimi nilikupenda tu. Akaanza sasa kusema, akaongea ongea maneno mengi sasa, hata akajidanganya hivi na hivi hivi na hivi, lakini ameshafukuzwa kutoka kwa nyumba bwana. Akasema mimi sitaki niende bwana, nisamee basi ni yale one week. Akamuomba tu, lakini akakata, akasema hata akapiga nguma, akasema sasa nisamee. Na akasema mimi nimeshakufukuza bwana, sitaki kila wakati tu. Hii sahani ni yangu pekee, si ya mwingine. Bora sasa upeane hizo unapeana, lakini mimi nitatafuta mwenye anataka kujenga nyumba bwana, mwenye atazaa watoto awalee bwana, bila kuingia kwa kila klabu klabu klabu. Mabaya yote yako nimeshayagundua kwamba unanidanganya kila wakati, umeenda kusalimia wazazi wako, umeenda kusalimia hivi hivi. Ukinidanganya tunaenda kusalimia wazazi, wazazi wako wamefariki bwana. Mrembo naye akakosa kitu ya inaweza fanya, akasema wacha tu, wacha niende, lakini tu utanikumbuka tu. Kuna siku utanipigia simu niambie nikuje na mimi nisikuje. Ukitaka tu unisamee sahi. Akamuonini akamwambia ti nisamee, nisamee. Chamana akasema mimi siwezi kukusamea, hata ongee maneno mengi aje, mimi siwezi kukusamea, toka hapa uende. Movie nayo kama imeishia hapa. Mwanadada amefukuzwa kwa nyumba. Finya neno subscribe upate video zetu kwa haraka. Chao chao.